Sawa sawa. What's your plan, guys, for Valentine? Umeplani kumpa mpenzi wako nini for Valentines? Moja kati ya watu ambao leo niliwaona wakiwa na maua mengi alikuwa ni mmoja kati ya waigizaji maarufu tu hapa nchini Tanzania, akisema kwamba napendwa, yaani amepelekewa maua mengi sana na babe wake for Valentines. So what's your plan? Eh? Huyu hapa niko naye kwenye line. Dovani, you are on air. How are you?
I'm good, I'm good, I'm good.
How are you?
I'm good.
Again. Em?
Hello.
Hey, hello. Aya, nimeona you posted kwenye WhatsApp status flowers wakati una drive na ukaandika unapendwa na ni msimu wa Valentines. Tell me about it. Mabandindindi kwako yamegeukia kwa nani?
Dadi.
Ehehehehe.
Bwana leo nimepata zawadi ya maua
Okay.
mengi na nimerudi nyumbani pia nimekuta chumba changu pia kimepambwa na maua, candles, nini.
Nyie nyie.
Nimekuwa surprise kwa kweli.
Oh my God.
Yeah.
With who? Who is that? Ninayemjua mimi yule au mwingine?
Ah.
Au nao jambo.
Ah, ndivyo wewe acha tu.
Yule yule.
Ah, sijui hata sijui yule yule sijui mwingine.
Sio yule. We nawe. So ulivyoona all the flowers and the candles and your room well decorated with red flowers and candles, especially on this month of Valentine's, ulijisikia vipi?
Yeah.
As a man though, kama mwanaume ulijisikiaje?
Na nilijisikia vizuri sana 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 sana, na nimegundua bwana, kuna wanawake wanajua kwamba hii sikukuu sio ya wanawake tu, kwamba hata mwanamke akipata nafasi ya kumfanyia mpenzi wake wa kiume kitu, basi anabidi afanye hivyo. Kwa hiyo yani sijawahi, kwa hiyo nimesikia kama watu tofauti sana kwa kweli.
Utakuja naye kwa Zuchu babe.
Ah, kwa Zuchu nategemea kuingia na wewe kwa kweli, labda uniangushe.
Mi siwezi kukuangusha, lakini Odemu yuko wapi kwanza? Kwa hiyo tumwache basi, tuende naye tumbebe.
Ah, tutamwacha bana, asije akamuiba akaenda kuwekewa maua wengine.
Na
No, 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 no.
kama ndo yule kweli tumwache. Kuna watu nawajua, tutulie,
Eh, bwana.
tusije tukalia bana saizi.
Sija tukalia huko tukakutana na kina Idi Santos na kina Momo kaka zetu.
Hatari. What is love to you, Dovani, hasa kwenye msimu wa mapenzi?
What is?
What is love to you?
Bana, mimi mapenzi kwangu ni kitu kizuri ambacho nakizingatia kila siku, ila kwa kipindi hichi kidogo yamezidi kwa sababu ndo kipindi chake special.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mapenzi kwangu yana nafasi kubwa.
Utakuwa meza ipi hasa siku ya Jumatatu kwenye Mahaba Ndindindi?
VVIP, VVVIP,
VVVIP ya milioni 5 ile.
VIP, yeah. Exactly.
Can't wait. What's your outfit?
Na
Utavaa rangi gani nguo?
and nimeshapata suit, nadhani nitakutumia picha baadaye.
Mi mwenyewe nitavaa suti.
Nimeshoneshewa hapa, designer wangu ndo alinipigia akaniambia iko tayari. Kwa hiyo nadhani kesho nitaenda kuifanyia kwanza photoshoot, alafu siku ya siku zitatoka picha, lakini nimejipanga.
Mi mwenyewe nataka kuvaa suti. Yeah, I want to dress like I want to wear a suit, a black suit.
Ah, black suit mimi bwana ni red koti ya ameniambia sio pure ile red, ni red fulani ya kiume, suruali nyeusi na kiatu fulani kizuri.
Yeah. Watajuaje?
Atajua, no doubt.
Hatari. No doubt, baby. So okay, what do you want me to play? Niko na DJ Nina kuchezea wimbo gani kwa baby alokuletea maua nikupenda?
Anchezee nyimbo ya Mario Mi Amor.
Mi amor, Mario.
Yeah,
Sawa sawa. Na can't wait to see you kwenye Mahaba Ndindindi.
ding, ding, ding. Yes, no doubt.
No doubt. Tena. Basi good night. I'm gonna call you when I'm done with the show, eh?
Ah, right.
Say hi to baby.
Ah, okay.
All right, guys. That was Dovani, by the way. Girlfriend wake amemnunulia a lot of flowers, Nina. A lot of them. Zilikuwa zimekaa kwenye gari hivi. Sasa mi nawajua some few girlfriends wake. So.
I was like, ni yupi kati ya wale, you know, yupi huyo alete maua na mimi aniletee? Eh? Mwenyewe ndo anajua huyu, basi huyo sasa hivi, haya, huyo sasa hivi aliokuwa naye ndo huyo ameleta a lot of flowers and ameenda kudecorate bedroom yake with flowers and candles. You know, that's really lovely, eh?
Lovey dovey.